Morogoro ndio kituo cha kwanza kwa upande wa kibiashara wa SGR. Mheshimiwa Waziri, tuna kituo kingine kikubwa Kilosa, na kituo kile pia tunakitarajia kwamba kitakuwa ni kiungo kikubwa sana kwa maana ya uchumi wa utalii, kwa sababu hata Mikumi wenyewe, Mikumi National Park, TANAPA, Udzungwa National Park wamejipanga kwamba wateja wao wengi watashukia Kilosa. Kwa hiyo kuna mambo pale Mheshimiwa, tumekaa tunazungumza na watu wa Wizara ya Maliasili na Utalii na watu wa ujenzi kwa maana ya TANROADS kwa ajili ya kukamilisha njia zile ambazo watalii watashuka pale Kilosa na ndani ya dakika 20, 25 wamo ndani ya mbuga za wanyama. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, sisi watu wa Morogoro kusema kweli, hili jambo la SGR linakuja na neema nyingi sana. Kama hapa hatutarajii kwamba kwa mfano watu ambao hapo upande wa pili, Mheshimiwa Waziri, tunatarajia tukitoka hapa tutapata wasaa wa kwenda kuangalia hiyo cargo terminal ambayo iko upande wa pili. Lengo letu Mheshimiwa Waziri ni kwamba tupunguze tension ya kwenye barabara kwa watu wanaotoka maeneo yote, wanaweza kaja Morogoro kama na bidhaa za kwenda bandarini wakamalizia hapa hapa Morogoro na SGR ikapeleka moja kwa moja mpaka bandarini. Kwa hiyo Mheshimiwa, tunaiona sisi SGR kama ndio uti wa mgongo wa uchumi wa Morogoro kwa miaka hiyo inayokuja, kwa maana ya miundombinu na mawasiliano na kadhalika. Kwa hiyo haya majaribio yanayokwenda Mheshimiwa Waziri na ujio wako leo, sisi tunauona kama ni jambo kubwa sana na limekwenda kwa mafanikio makubwa. Na Mheshimiwa Waziri, naomba nimpongeze Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na nikupongeze Mheshimiwa Waziri na wizara yako, nimpongeze mwenyekiti wa bodi, nimpongeze sana Masanja Kadogosa na wenzake wote wa TRC kwa kuhakikisha kwamba kazi hii mkandarasi anasimamiwa na tunakwenda nalo vizuri.
Haya siyo majaribio ya kwanza. Majaribio tulianza mwezi Novemba. Tulianza kwanza kwa kukijaribu kichwa chenyewe. Tumefanya driving test, tukaja nyingine tukafanya acceptance test, na sasa tunaenda kujaribu au kufanya majaribio kwa mabehewa yenyewe. Kama alivyosema mtendaji mkuu wa TRC, majaribio ya kwanza tulifunga mabehewa 4. Leo hii tumekuja na mabehewa 14 ambayo yenyewe yana uwezo wa kuchukua abiria ambao wanakaa 957 kwa mpigo. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Ndugu zangu, kwenye majaribio yale tulikuwa tunakuja na spidi kati ya 110, 120 mpaka 150. Ni majaribio ambayo yamefanyika vizuri na wote walioko ndani ya treni wameona kwamba treni ile inaenda vizuri. Nimejaribu kuweka kikombe cha chai kwenye meza, sio chai, samahani, nimefunga maji. Maji yale hayakumwagika hata kidogo. Nimetoka nimeweka tu Dar es Salaam mpaka hapa Morogoro, nimeweka tu. Kawaida kama ingalikuwa treni tuliozoea, yale maji yote yangalimwagika. Treni inakwenda smooth, haina shida, ni treni ya kisasa. Najua wengine mnasema kwa nini hatujafikia hiyo spidi 160. Ni kweli, kwa sababu tunafanya majaribio. Na kwenye majaribio kitu muhimu kwanza ni usalama. Na sisi tunaongozwa na kanuni za uendeshaji wa reli duniani. Ukifanya majaribio utumie spidi gani na ufike kiwango gani. Kwa vile tumefanya majaribio mazuri na tumetumia masaa 2. Wakati naondoka Dar es Salaam nimeweka stopwatch, yani saa yangu, na kufika hapa nimepima saa yangu nimekuta masaa 2 sawa sawa. Treni hii itakapomalizika baada ya majaribio yote kukamilika, itakuwa ina uwezo wa kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kwa dakika 90. Dakika ngapi? 90, saa 1:30. Itabadilisha sana. Leo ukitoka Dar es Salaam kwa basi mpaka Morogoro unatumia takriban masaa 4 na kuendelea. Inategemea Trafiki iliyoko kule njiani. Haya ni mabadiliko makubwa, haya ni mapinduzi makubwa. Yote haya yamekuja kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa na leo tunaona matunda yake. Ndugu zangu wa Morogoro, kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii ni fursa muhimu, hii ni fursa nzuri kwenu. Hapa tunajenga kituo kikubwa cha mizigo, ninaomba muitumie, muchangamkie fursa hiyo. Sisi kama serikali tumejipanga, tutawezesha ili ndoto zenu ziweze kukamilika.